Yako mambo 7 ambayo unatakiwa uyafanye ukiwa bado kijana, na usipoyafanya wakati ukiwa kijana, huko mbeleni itakusumbua sana na utakuta umechelewa. Jambo la kwanza ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema mtukuze Muumba siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Maanake mbeleni kule kuna siku mbaya. Wakati mzuri zaidi wa kumtafuta Mungu na kumtumikia Mungu ni wakati ukiwa na nguvu zako. Jambo la pili, ukiwa kijana, tambua kipawa chako. Unajua watu wengi sana wanapambana na maisha, hawajui kitakachowafikisha kwenye hatima yao. Ila 90% watu hufanikiwa kupitia vipawa walivyo navyo. Biblia inasema kipawa cha mtu humleta mbele ya wakuu. Kile ambacho unakifanya, iwe ni kusuka, suka kwa bidii, suka kwa weledi, suka kwa ustadi zaidi. Kama ni mpira, cheza vizuri. Kama ni kuigiza, igiza vizuri. Kama ni mwinjilisti, fanya uinjilisti vizuri. Kama unaweza kutafsiri ndoto kama mimi, tafsiri ukiwa kijana, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia bado ni kijana. Ndio maana nafanya vitu kwa bidii zaidi. Jambo la tatu, hakikisha unaheshimu walezi na wazazi wako. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate siku nyingi tena zenye fanaka. Kwa hiyo hapa duniani fanaka maana yake ni mafanikio. Mafanikio yako kwenye kuheshimu watu wakubwa waliokutangulia, walezi wako, baba yako, mama yako. Ukiwaheshimu hao utaanza kufanikiwa kimaisha. Jambo la nne, jifunze na kufanya kazi kwa bidii. Ukiwa uko shuleni, kile unachosomea usisome ili mradi unasoma kwa sababu umeshika kauli kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Kifanye kama ni sehemu ya kazi yako, fanya kwa bidii kwamba kupitia hichi mimi naenda kufanikiwa. Umepata kibarua, umeanzisha biashara ukiwa kijana, fanya ile biashara sio kwa sababu umejiajiri wewe uende muda wote unaotaka kwenda. Nenda kafanya ile kazi kwa bidii, na kiwango cha ubidii unaweza kujifunza zaidi mambo ambayo yanaweza kukufanikisha kwa wengine waliofanikiwa. Jambo la tano, hakikisha unachagua marafiki. Ukiwa kijana sio kila rafiki anaweza kuwa rafiki. Ndio maana Biblia inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Kwa tabia unaweza kurithishwa, tabia mnaweza mkajikuta wote mmekuwa sawa kwa sababu umeenda kupata rafiki anajiuza, umepata rafiki ni mwizi. Kwa utajikuta kwa kadri anarudi na pesa akiwa anakuonyesha mimi naingiza pesa kiasi fulani, na utajikuta unaanza kutamani kupata fedha kama yeye anavyopata kwa njia zake. Kwa hiyo lazima uchague marafiki. Ukiwa kwenye hii age lazima ujue kwamba nahitaji marafiki wacha Mungu, nahitaji marafiki wenye juhudi na kazi, wanaotaka kufanikiwa, wanaofocus maisha. Chagua. Wakati wa kuchagua ni kwenye ujana. Ukifika kwenye uzee pale huwa hatuchagui, huwa tunaenda kukaa mahali tunakunywa kahawa, tunacheza na bao. Pale waga hakuna kuchagua. Napiga stori za hapa na pale, hakuna kuchagua. Umri umeenda, utachagua kitu gani? Chagua ukiwa bado ni kijana. Namba 6, jiwekee akiba kwa ajili ya maendeleo ya kesho. Umefungua kakazi, hakikisha unaweka faida. Umeajiliwa, hakikisha unaweka faida. Umejiajiri mwenyewe, hakikisha unaweka faida. Ukiwa kijana ndio wakati sahihi wa kuplan vitu vyako na kuvifanya vilete mafanikio kwenye maisha yako. Kwa hiyo anza kuset mipango ambayo utakuja kuifanya itakayokupatia maendeleo, na ujue kabisa ile mipango haiwezi kufanikiwa isipokuwa una akiba ya kuweza kutimiza hayo maendeleo. Namba 7, jifunze kwa waliofanikiwa. Naweza nikakushauri jipendekeze kwa mtu aliyefanikiwa. Usichoke kwenda malangoni pake, usichoke kwenda kumuuliza umefanyaje, umewezaje. Jishushe. Muda mwingine unaweza ukaenda pale akakutumikisha, lakini akili kichwani mwako ukiwa unajua kabisa hapa niko kwa majira mafupi, nataka nichukue maarifa fulani ambayo yatanisaidia kufanikiwa. Mtu anayejifunza kwa waliofanikiwa huwa ni nyepesi sana kuweza kufanikiwa. Ukiwa kijana, jifunze kwa waliofanikiwa. Wamefanikiwaje? Wamefikaje hapo alipo? Na ukiyafanya haya ukiwa kijana, utakuja kuwa bilionea, utakuja kuwa mtu mkubwa na utukufu wa Mungu utakuwa juu yako. Kuna vitu vingine havihitaji maombi, havihitaji kufunga, havihitaji sadaka, vinahitaji maarifa. Ndio maana Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mimi nimekupa maarifa, chaguo ni la kwako.